Kaka Lama.
Leila, niambie mdogo wangu.
Eh.
Ah, nimechoka kweli. Nimezunguka leo Dar es Salaam mzima.
Kaka.
Kweli tena. Nimechoka kweli. Vipi?
Yaani kaka mimi ndo nimechoka kuliko wewe. Yaani hapo unavyoona hivi. Sijapata kopo hata hili.
Pole sana, pole.
Ah, kumbe kazi ndo ngumu hivi.
Sio ngumu. Sema siku ya kwanza unapoenda kuifanya hii kazi, lazima utaiona ngumu kwa sababu jua ni kali na unatembea sana. Lakini unapoenda unafanya, unaizoea, unaizoea, utaiona ya kawaida tu Leila.
Kweli?
Sawa eh? Wala usijali. Pole lakini.
Asante.
Eh. Mbona kama haupo sawa?
Ha?
Kuna shida?
Hamna shida, ni uchovu tu kaka.
Niambie Leila, mimi nakujua haupo hivyo. Haupo sawa.
Kaka, kusema za ukweli bwana, mimi kuna kitu kinanitatiza.
Kitu gani hicho? Hebu niambie.
Nawaza jinsi ya kuwapata ndugu zangu.
Aha, ni ile issue ya ndugu zako.
Eh.
Leila, ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Yaani hilo lisikuwazishe. Kama Mungu amepanga mkutane, mtakutana tu. Halafu pia, mbona sisi ni ndugu zako au tutaki?
Hapana, sijamaanisha hivyo bwana.
Eh? Eh. Umetuchoka?
Hapana.
Eh.
Sijawachoka bwana.
Kwa mbona sasa unaanza kuwaza kati?
Lakini ndugu zangu kaka, lazima niwakumbuke.
Sawa, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Ah, si unamwamini Mungu?
Eh.
Basi endelea kusali. Muombe Mungu akutanishe na ndugu zako. Lakini pia hilo lisikusababisha ukakonda ukashindwa kula mdogo wangu. Sawa eh? Haya, mimi naomba uwe na furaha. Sawa?
Nishatabasamu.
Haya, nimekuona, nimekuona. Haya. Hapa tumsubiri Rama, maana nahisi funguo kazihamisha.
Kaka Shabani bwana.
Eh, alafu sijui nikwambie.
Jambo gani afu umeanza kutabasamu mwenye kaka?
Sijui nisikwambie.
Niambie, wewe si mimi si mdogo wako?
Ya.
Ya, niambie.
Na surprise yako hapa. Fumba macho.
Mimi na Robert nitakimbia.
Haya. Na usiangalie, ole wako uchungulie.
Siangalii ukweli.
Haya, fumbua macho.
Kaka. La kwangu.
Umeipenda? Eh, la kwako.
Asante kaka.
Umeipenda?
Nikabadilishe sasa hivi nguo.
Eti atemka pale nikuone. Ah, Leila, umependeza kama sio wewe.
Asante kaka.
Umependeza sana mdogo wangu.
Hata hivyo kaka, unajua kuchagua ujue.
Kweli? Asante sana. Ila nilipata wasiwasi kwamba halitakutosha.
Na mwenye nashangaa, sijui hata umewezaje kunikadiria mimi. Kaka Shabani naye.
Anakwambia umependeza sana. Ah, sawa. Basi sijui utakuwa unaendea msikitini, sijui utakuwa afu inabidi tufanye mpango upate na kitambaa. Si Muislamu wewe? Inabidi upate na kitambaa kidogo stiri kichwa, si ndio? Haya, umependeza mdogo wangu.
Asante.
Ulitunze sasa, sio ulichome moto tena.
Wehe, yani ili nitalitunza.
Haya. Sawa, sasa tunafanyaje hapa? Maana mimi nasikia njaa kweli.
Ah, we kaka usikii njaa.
Sasa
Ila nahisi njaa yangu imekatika kuona ili gauni.
nilijua tu. Sasa basi fanya mpango tupike.
Sawa kaka.
Haya, haya. Inabidi tule bwana. Hii nafikiri sitatosha. Haya. Haya, unaweza ukaenda kabisa moja kwa moja tu nani ukachukua. Haya.
Shadia. We Shadia.
Abe.
Njoo.
Abe dada.
Ushamaliza kazi?
Nishamaliza kazi.
Hauna kazi yote?
Sina kazi yoyote.
Basi pumzika naye hapo tuangalie TV.
Sawa.
Kuna vituko humu jamani.
Kuna vituko kweli?
Ila Shadia, mbona haupendagi kuangalia TV?
Muda mwingi nakuwa na kazi. Sasa nakosa muda wa kuja kuangalia TV.
Naweza kuanzia asubuhi mpaka jioni wewe unafanyaga kazi tu.
Nafanya kazi.
Haya, lakini pia vipi hali ya mamako inaendeleaje toka ulipomtumia ile hela?
Walipiga simu wakasema mama hali yake kidogo inaendelea vizuri.
Sawa. Wewe unaenda wapi?
Hakuna dada. Niliamua kwenda kumalizia tu kazi jikoni.
Ah, sawa.
Hivyo una kiti mama?
Hakuna kitu dada.
Una kiti mama nakuuliza?
Kwa sauti.
Hakuna kitu dada.
Muda huu unataka ufanye kazi?
Kazi nilishafanya nikamaliza.
Ukakaa kama kochi kanunua babako, si ndio?
Hakuna bosi.
Ile gharama ya kochi unaijua?
Sijui.
Kazi yako tu kukaa.
Dada ndo dada aliniita.
Nani aliniita? Tena wewe maana majibu yako nitakuja kupiga na viatu wewe. Wewe.
Sasa dada kama kaniita.
Wewe. Wewe.
Mtoka mzito mchafua mzee.
Ah, hebu panga hivi viatu. Naenda dukani kirudi. Hivi viatu vya visafi umesikia?
Hii ni dada humu ndani. Ananichukulia mimi kama sio mtu. Kuninyanyasa. Yote kwa ajili ya umaskini wangu. Inanibidi tu nivumilie, nisaidie ndugu zangu wapate kusoma. Haya bwana.
Niambie dadangu.
Safi, vipi mwenzetu jioni unaenda kununua nini pale?
Kuna kitu nachukua hapa dukani.
Sawa, mimi kuna kitu nimesahau ofisini kule.
Sawa.
Naenda kukichukua. Sasa naomba uende nyumbani kule, dada yupo peke yake.
Sawa, nimekuelewa.
Ndio, uende sasa hivi.
Nimekwambia naenda, kwani nikwambia siendi?
Ah, okay.
Dada. Mimi kuja kuchukua hela ada.
Hivi una akili wewe sweet wewe?
Yaani mimi dada nakwambia hela ada unaambia mimi na akili. Kwani mimi sina akili ah?
Una adabu wewe?
Ndio ninazo.
Sasa uchoniita hivyo dada kama vile tuna ugomvi vipi? Kwani kuniita tu kiustaarabu na kuniambia kwamba unataka hela ya ada, wewe ungepungukiwa nini?
Yaani dada ushaleta mizungu yako. Yaani kipindi ambacho mimi nilikuwa sitaki kwenda chuo, unaning'ang'aniza nenda chuo,
Nikalipia hicho nini kwanza? Ni pesa ya ada ama kuna lingine?
Mimi nimekuja hapa nataka hela ya ada nikalipie chuo niendelee kusoma.
Sawa, nitakupatia kesho asubuhi.
Haya. Mambo. Mzima wewe? Ndio kijiko hiyo hela mimi nimekwambia nakuletea, naomba univumilie. Nikishapewa tu jioni na dada hiyo hela, kesho asubuhi nakuletea. Yaani wewe kijiko wewe uniamini kweli mimi? Mimi nishakwambia hiyo hela nakuletea, naomba univumilie kipenzi changu. Yamekuwa hayo. Basi naomba usinifokee. Sasa mimi nikudanganye na nini? Nikusaliti na nini na hiyo hela? Au niamini sasa hivi? Nimekwambia dada akirudi kutoka kazini, usiku akija tu akinipa tu hiyo hela, asubuhi mimi nakuja kwa kwako nakuletea hiyo hela. Ndio. Haya sawa. Haya bye. Oh.
Njoo. Njoo. Njoo.
Shikamoo.
Marahaba, sogea. Sogea basi. Nyumbani.
Naenda kule kuokota makopo.
Wapi?
Kule.
Makopo wapi?
Makopo.
Sikiliza, huko hamna makopo siku hizi, sawa? Makopo yapo huko.
Yapo huku. Hebu niachie kidogo.
Njoo, njoo, njoo nikuonyeshe. Wewe njoo nikuonyeshe makopo.